Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Leo ninataka niende kizungu. Leo kwa mara ya kwanza nataka nimpige gepu baba yangu. Ni dakika chache. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza mstari wa 4 sasa. Mwambie jirani yako sikiliza mstari wa 4 sasa. Anasema hivi, nao watajenga. Au sikiliza kidogo, nisiruke hapa, pana kitu hapa. Sikiliza, anasema hivi, sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki. Kumbe, wacha niende kidogo hapa. Sikiliza, kumbe ukijipaka majivu ukawa huko kila siku, mimi sipendwi, ulokole huu mgumu, maisha magumu, hali ngumu, kuna mti wako wa haki pale unanyauka. Ukikaa na kukaribisha huzuni ndani ya moyo wako, kuna kamti kako kwenye ulimwengu wa roho kanaitwa kamti ka haki, na sio kamti, unaitwa mti wa haki, unanyauka. Kwa maana anasema hivi, wapate kuitwa miti ya haki. Maana yake ili uwe mti wa haki, ili uitwe mti wa haki, lazima ukatae kukaribisha huzuni moyoni mwako. Lazima ukatae kukaribisha uchungu moyoni mwako. Lazima ukatae kukaribisha makwazo moyoni mwako. Maneno madogo madogo yale ambayo yanaumiza umiza moyo, lazima uwe mwepesi kuyapiga tiki na kuyatoa. Unamwambia nina safari ya kwenda mbinguni. Zile taarifa mbaya mbaya zile ambazo zinakuja kwa ajili ya kukwamisha, eti kwamba angalia wewe ulikuwaga hivi, sasa umekwenda hivi, mwambie hujajua bado wewe, hujajua bado, kwa sababu mimi katikati ya haya yote ninayatupa pembeni. Nina safari, ninaye Yesu anayeniganga moyo. Wewe unaona kama unanihurumia, usinihurumie. Ninaye Yesu anayeniganga moyo. Moyo wangu uko salama, moyo wangu haujavunjika. Hata kama nitasukumwa kila upande, nitapelekwa kila upande, lakini moyoni niko salama, kwa sababu ninaye daktari mwenye ma PhD ya mbinguni ambaye alijivika mwenyewe, alijipa mwenyewe, hakusubiri awekewe hivi, alijiwekea mwenyewe, akasema I am a great physician. Oh! Oh. Mwambie jirani yako, I feel power coming in. Mwambie ninaona nguvu inaingia ndani yangu. Bishop, tumekaa sana kwenye kujihurumia. Na Yesu anasema mwanangu, mnangoja nini? Mnasubiri nini? Anasema tupa majivu. Anasema tupa roho nzito. Acha yale maneno fulani ya adui yangu fulani. Hizo ni habari za shilingi 20 20. Hatuzungumzi habari za shilingi 20 20 kwa sababu Mungu wetu sio wa Mungu wa habari za shilingi 20 20. Yeye ni Mungu wa mambo makubwa. Maana amesema niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa usiyoyajua. Maana yake kuna mti lako la haki lina mambo makubwa usiyoyajua, lakini kwa sababu ya majivu, kwa sababu ya huzuni, kwa sababu ya roho nzito imekuzuia usione mambo makubwa. It's time to wake up and say, Lord, I am here. Bwana, niko hapa, sema na mwanao. Upako unaanza kuongezeka. Nina dakika 10 hapa. Nina dakika 10. Hopa shendele bobobo shataraba. Sikiliza sasa. Anasema hivi, iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Oh! Kumbe unapokaa kwenye majivu, Ibilisi anajitukuza. Anasema nimempiga, anasema nimemkomesha, anasema nimemmaliza, anasema hana jipya. Lakini wakati anasema hana jipya, Bwana kule mbinguni akasema kuna mwanangu mmoja nimemwona hivi amepigwa sana kila upande, leo ninakwenda. Maana jamaa hana habari. Kumbe leo Bwana anashuka message yake, anazungumza na wewe leo, anasema ni wakati wa kumuibisha aliyekucheka, aliyezani umekaa chini, kumbe unasema nitainuka. Na ndio maana imeandikwa, adui yangu usifurahi nijapokuwa nimeanguka chini, lakini nikikaa gizani, Bwana ndiye nuru yangu, nitainuka tena, ataniinua tena. Mara hii sio kama mwanzo, watakimbia lakini hawatazimia, wala hawatachoka, kwa maana watapaa juu kwa mbawa kama tai, maana wana nguvu mpya. Yesu Kristo imeingia ndani, imefanya moyo umekuwa mwepesi, imefanya moyo umekuwa mwepesi, mizigo imeondoka. Wacha nikimbie, maana Yesu amejibu maombi yangu. Yesu ameganga moyo wangu. Huyu ndiye Yesu Mnazareti, yeye aliyekataliwa, yeye aliyedharauliwa, kwetu sisi ni jiwe la pembeni. Sikiliza, kuna wakati ukifika Na ukasikia mambo kama haya, Roho wa Mungu akakugusa mpaka kwenye mifupa, unasikia kama una chaji ya umeme wa gridi ya taifa, alafu unatamani kama useme nini hiko kinachonisumbua sumbua mimi? Nini hiko kinachonigusa sasa hivi? Kipi hiko kinachosumbua sumbua? Bwana nipe control. Naweza nikaingia kwenye mada ya kutabiri isiyonihusu. Nitamwachia nabii mkuu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza sasa. Anasema hivi, utakapokuwa umejivika taji yako ya maua, sio ya Stanford aliyokuvisha, sio ya jirani yako aliyokuvisha, sio yule msumbufu anayekusumbua kila siku. Utakapojivika taji ya maua, na hiyo taji inatoka mbinguni, utakapokaa vizuri, anasema utakapojipaka mafuta, anasema utakapojipaka mafuta ya furaha na vazi la sifa, anasema utakuwa mtu wa haki na sifa atakayetukuzwa ni Mungu. Sikiza mstari wa 4, ndipo anasema sasa, nao watajenga. Kumbe kuna vitu ambavyo vimekwama, kuna vitu ambavyo haviendi kwa sababu majivu. Sikiliza, nani alitumia majivu kama simenti kujenga nyumba? Mwambie jirani yako hapo sasa. Nani aliwahi kuchukua majivu akachanganya na udongo ama akachanganya mahali popote ikashikamana? Kumbe Mungu anataka uwe intact, anataka uwe mkamilifu, anataka uwe sawa, anataka ufikiri sawa, anataka uone sawa. Na ndio maana mara nyingi alipokutana na Yeremia akamwambia Yeremia, maana alimuona amelalamika sana, akamwambia Yeremia, unaona nini? Alitaka pime uono wake kama umeathiriwa na uzito wa moyo. Alipoona Yeremia ameona, akasema safi, umeona vyema. Mwambie jirani yako, wewe ni fundi wa ujenzi. Huwezi kujenga kama huoni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi, mahali ambapo pamekimbiwa. Watu huwa hawakimbii mahali palipo pazuri, wanakimbia mahali pabaya. Wacha nikupe mfano mdogo hapa, wakati niko sasa naelekea kuhitimisha. Kwa wakati wako utasoma kitabu cha Naomi kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ile ya mwisho. Lakini zaidi nitakupa sehemu chache ili hizo nitawekea mkazo hapo. Kulikuwa na familia ya mzee Elimeleki. Elimeleki alikuwa na watoto wawili, Maloni na Kilioni. Alikuwa na mkewe anaitwa Naomi. Njaa ilipokuwa imeipiga ile Bethlehem ya Yuda, njaa ilipokuwa imepiga, huyu mzee Elimeleki kwa sababu ya matatizo, kwa sababu ya kukosa pesa, kwa sababu ya umaskini, akaingia kwenye kuuza mashamba yake yote. Akauza mashamba yake yote, akakusanya familia yake, akasema hakika eneo hili hakuna mafanikio, na hakika huyu Mungu ameamua kutuumiza. Akasema wacha tutoroke twende Moabu, kwa sababu alisikia Moabu kuna neema. Lakini kule kule alipokuwa amefika Moabu, ikatokea Bwana akamtoa baba huyu mama Naomi, akabaki mjane akiwa na watoto wawili, Maloni na Kilioni. Majanga juu ya majanga, huzuni juu ya huzuni. Amekimbia njaa, anakwenda kukutana na kifo cha kufiwa na mumewe. Anakimbia mahali ambako Bwana yupo, amesema hapa ndipo nilipochagua mkae. Akakimbia huko kwa sababu ya magumu, akaenda mahali ambako amesikia kuna neema, kumbe ni ya kitambo, lakini kumejaa sacrifice. Mume akafa, wale watoto wawili Maloni na Kilioni wakaoa. Mmoja akaoa Opa, mwingine akaoa Ruthi. Wakakaa miaka 10 hawakupata mtoto. Katika ndani ya miaka 10 hiyo, baada ya miaka 10 wote wawili wakafa. Maloni akafa, Kilioni akafa. Akabaki huyu mama Naomi amepoteza mume, amepoteza watoto, akabaki na wakwe wake wakamwana wawili. Akagundua ya kwamba huko alikokimbilia kwenye neema ya muda mfupi hakuna faida kwake. Akaamua kurudi na kusema nitarudi kwa Bwana kule, kama kuumia niumie ndani ya Bwana, kama kuteseka niteseke nikiwa na Bwana, kama kupitia majaribu nipitie nikiwa na Bwana. Akaamua kufunga safari, akarudi akiwa na Ruthi. Alipokuwa akirudi na Ruthi, wakafika katika ile mji. Ukisoma sasa sura ya pili, unaona ambavyo Naomi anamwambia kuna ndugu yangu mmoja wa mbali ambaye anaitwa Boazi, nenda ukaokote okote huko ngano. Huyu mwanamke anaitwa Ruthi alikuwa na mumewe, alikuwa na kipato kule, lakini sasa anaokota ngano zinazodondoka nje. Akawa akijivika magunia, akawa akijivika mavazi machafu, akawa hata kuoga wakati mwingine ni changamoto. Siku ambayo huyu mwanamke ambaye anaitwa Naomi alipokaa na kurudi na kutafakari, akapata ufunuo huu, akagundua ya kwamba kumbe mambo mabaya huwa yanaandamana na mabaya mwenzie, mambo mazuri huwa yanaandamana na mazuri yenzie. Ndipo Akamuita yule binti akamwambia, enough is enough. Umekaa kwenye huzuni muda mrefu, umekaa kwenye kuvaa magunia muda mrefu, umejivika majivu kwa sababu ya ujane wa kufiwa na mwanangu kilioni muda mrefu. Akasema now it's time mwanangu. Akamwambia mwanangu, je, si nikufanyie nikutendee mazuri? Akasema je, si nikuletee raha ili upate mema? Ndipo mwanamke huyu akagundua kipindi chote amekaa kwenye huzuni hakuna raha, akaamua nimtafutie raha, mema yaje. Mwambie jirani yako, ukiwa na raha na mema yanakuja yenyewe. Ukiwa na huzuni mabaya yanakuja yenyewe. Nakupa mfano mdogo hapa. Huwezi ukamwona inzi akienda mahali ambapo umepulizia perfume nzuri. Inzi huwa anapenda kwenda mahali pachafu, mahali penye kinyesi, na anatoa kinyesi. Akienda mahali ambapo anapokuta pasafi, ndipo anajipangusha na nawa mikono yake akumwagie wewe. Lakini umemwona nyuki, nyuki huwa anakwenda mahali pazuri, mahali ambapo pananukia, penye harufu nzuri, kwa sababu mambo mazuri huwa yanaitana na mazuri yenzie, mambo mabaya huwa yanaalika na mabaya yenzie. Na ndio maana hata ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo 12 ukianzia 43, Biblia inazungumza pepo mbaya akitoka, mtu anaenda anaacha nyumba ikiwa chafu, kisha Mungu anaipamba, anairemba, anaisafisha, inakuwa nyeupe, inavutia. Kisha yule akitoka anaenda anachukua wenzie wabaya zaidi kuliko yeye, akiingia ndipo anasema hali ya mwisho yule mtu inakuwa mbaya kuliko ya mwanzo, kwa sababu wabaya huwa wanajuana, mambo mabaya huwa yanajuana. Na ndio maana ukiruhusu moyo wako ukagafilika, ukaruhusu moyo wako ukaumizwa, ukaruhusu moyo wako ukaingia mateso na chuki moyoni, ama kwa sababu ya kujihurumia ukaruhusu hiyo, Biblia inasema mifupa inaanza kukauka yenyewe kwa sababu umekosa, mizigo imekulemea. Na ndio hapo sasa unakuta huyu mwanamke akamwambia, nikuletee raha ili upate mema. Hiyo ni sura ya 3 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Bwana Yesu anapokuja sasa katika Luka sura ya 4 tukianzia mstari wa 18. Kwa sababu ya muda sitakuwa na muda mrefu wa kuzungumza sana hapo, lakini Yesu Kristo nikusomee tu hapo ili uweze kuona alichokuwa anazungumza. Luka sura ya 4 akanukuu maneno ya Isaya 61, kwa sababu ile ahadi ilikuwa inazungumzia Yesu Kristo. Na Yesu Kristo alipokuja, kitu cha kwanza alishughulika na mioyo ya watu, akashughulika na wale ambao wamepitia mambo magumu, watu waliopitia mambo mazito. Akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Huyu Yesu wako uliye naye ana mafuta maalum kwa ajili ya kuhubiri habari njema kwako kama unapitia mambo yanayokupiga kila upande. Akasema amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Kisha anamalizia na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Tangu siku ile ambayo umeokoka, tangu siku ile ambayo umeingia ndani ya Yesu Kristo, ile siku Bwana amesema tiki, nimekukubali. Akasema nimekubali. Na umeingia mwaka tangu siku ile Yesu aliposhuka na tangu siku ulipomkiri. Sikiliza nikwambie, Yesu alipopaa juu akateka mateka, akawapa vipawa, lakini zaidi ya yote akakuachia mwaka ambao umekubalika. Na Biblia inasema siku moja kwa Bwana ni sawa na mwaka 1000 kwetu. Sasa fikiria mwaka wa Bwana uliokubalika, maana yake tangu siku ulipookoka umekubalika mpaka milele, umekubalika duniani, umekubalika mbinguni. Amekukubali duniani, amekukubali mbinguni. Hakuna mtu wa kukukataa, hata kama akikukataa, tunafuata ushahidi ulio mkuu wa Mungu, nao ndio huu unasema ya kwamba aliyekubaliwa na Bwana amekubalika. Hakuna wa kumkataa. Hata kama kuna mambo yamepitia, umekataliwa, moyo wako usigafilike, kwa sababu umekubalika na Bwana. Sema amina. Ndipo sasa tunamuona tukienda kwenye Mathayo sura ya 11 na mstari wa 28, Yesu Kristo anaanza kufungua sasa, anaweka wazi, anafafanua hiyo aliyozungumza katika Luka sura ya 4 mstari huo wa 18. Anasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, njooni kwangu ninyi nyote mlioonewa. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema nitawatolea mizigo ya moyoni. Kisha anasema kwamba jifunzeni kwangu. Anasema jifunzeni kwangu. Anasema maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kisha anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Hiyo ndiyo kanuni ya Kristo ambayo amekuja nayo. Sasa sikiliza nikwambie hapo mbele. Mbele anasema ya kwamba kwenye hiyo Mathayo 11 mstari ule sasa wa 29, ukisoma pale kuna neno ambalo anazungumza pale kwa haraka haraka tu, kwa sababu nataka nimalize, sina muda wa kukuweka. Ule mstari anasema hivi, jitieni nira yangu Mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwangu, nafsini mwenu. Mstari wa 30 anasema, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo anajua moyoni na dunia hii inakupa mizigo mizito, anakupumzisha, alafu anakupa mzigo mwepesi unaoweza kuubeba. Na ndio maana nasema hakuna jaribu ambalo mmelipitia ambalo ni kubwa kuwazidi, na yale yote ambayo mmeyapitia ni saizi yako. Mwambie jirani, kama kuna jaribu hilo ni saizi yako. Maana anasema hakuna zito ambalo utalipitia huwezi kulibeba. Na wacha nikupe siri sasa. Yesu Kristo ndiye kuu, ndiye yule wanamuita kuli. Yaani yule sokoni kuna wale wanaobeba magunia wale ambao hata magunia mawili anabeba na wewe unakuta tetemeki. Yesu Kristo ndio kuli mwenyewe wa kubeba mizigo. Anachosema ni hivi, wakati wewe unapita kwenye matatizo, wewe unakuwa umejificha ndani yangu, mimi nakubebea ule mzigo na huo mzigo unakuwa mwepesi. Sikia halali ule mzigo ni mzito, ila kwa sababu ameubeba yeye Yesu, kwako unakuwa mwepesi. Sema amina. Kihalali ule mzigo unakuwa mzito, lakini kwa sababu umejificha ndani ya Yesu, Yesu anakuja na mzigo wako, wewe unaimba haleluya ndani yake. Yesu anakubebea mateso yako, ndani unaimba haleluya. Unapitia magumu, ndani unaimba haleluya, huku Yesu anabeba mizigo. Ndio maana amesema mtwishe yeye fadhaa zako, mtwishe yeye huzuni zako, mtwishe yeye maumivu yako, maana yeye amebobea kwenye kubeba mizigo. Anataka moyo wako uwe mwepesi. Naomba usimame sasa kwa miguu yako. Wakati unasimama, naomba upumue kwa raha zako. Vuta hewa ndani na nje kwa raha zako. Vuta hewa ndani na nje kwa amani kabisa. Alafu mgeukie jirani, mwambie asikusumbue mtu yeyote. Alafu mgeukie mwingine, mwambie asikutaabishe mtu yeyote. Alafu mgeukie mwingine, mwambie asikuchoshe mtu yeyote. Maana wamezoea hata kumchosha Mungu. Naomba kwaya kidogo. Na wakati ambapo kwaya inaimba wimbo huu, ninaomba tu ujiweke tayari, kwa sababu neno hili halijaja tu hapa tuje kuimbiana wimbo, ama halijaja tu kwa ajili ya kutufanya tuondoke hapa na kusema hakika leo Stanford alirukaruka. Ninajua Bwana na makusudi. Wewe jizamishe tu kwa neno hili, mkamatie, kamatie tu kwenye hili neno, alafu muone Yesu atakachofanya kwa lolote lile. Iwe kuna mambo yako yamekwamishwa, huu ndio wakati, maana Yesu amesema niachie mimi, nachukua huo mzigo. Kuna mahali wamekuzuia zuia, wamekukwamisha, Yesu anasema niachie mimi, nimezoea, naenda kuchukua mimi, maana wewe huwezi peke yako. Karibuni Kingsfire.